Then I look at our leaders who, when they are sick,
Patrick Loch Otieno Lumumba almaarufu PLO Lumumba
humility personified.
alizaliwa tarehe 17 Julai 1962. Ni Mkenya aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya kupambana na rushwa, The Kenya Anti-Corruption Commission, kutoka Septemba mwaka 2010 hadi Agosti mwaka 2011. Kwa sasa ni mkurugenzi wa shule ya sheria ya Kenya, The Kenya School of Law.
Speak the language that we want to hear. They do the thing that they
Lumumba ni mwanasheria mwenye ujuzi na mweledi wa kuzungumza hadharani. Ana shahada ya udaktari wa falsafa katika sheria za bahari kutoka Chuo Kikuu cha Ghent nchini Ubelgiji.
Immediately they get what they want.
PLO Lumumba ameandika vitabu kadhaa kuhusu sheria na siasa. Ameandika The Kenya's Quest for a Constitution, The Postponed Promise, Call for Political Hygiene in Kenya, An Outline of Criminal Procedure in Kenya, Judicial Review in Kenya, Call for Hygiene in Kenya Politics, The Quotable PLO Lumumba, Judicial Review of Administrative Actions in Kenya, A Handbook on Criminal Procedure in Kenya, Stolen Moments, The Constitution of Kenya 2010 almaarufu An Introductory Commentary, Afrika na Ang'o Marach.
It is a badge of honor. And they
Nampa maua yangu PLO Lumumba, mwamba anayecheza na maneno kiufasaha tena kiushawishi. Kenya hatuna budi kukubali kuwa tumebarikiwa. Tumebarikiwa na gwiji anayetema madini pasi kujali mipaka. Tumebarikiwa na Shakespeare sie. PLO Lumumba amewapevua wengi macho, amefungua akili za wananchi si haba. Nimpe sifa zipi ambazo hajapewa? Hamna. Zaidi ni kumwombea kwa Mola umri mrefu na hekima tele. Mimi ni Agadias Ikoha.